Ya kupelekwa kule Kigoma na wazazi wangu ndio ilikuwa nafasi pekee ya kusikiliza sauti yangu. Nimebeba mizigo mimi, kama kuna watu hawana huruma ni wale watu wa kule Kigoma. Haki ya Mungu hawana huruma. Nimebebeshwa kahawa mimi, hawajali mtoto kutoka mjini, hawajali kafanyaje. Msicheke, nimebeba magunia ya kahawa muda mrefu. Nimebeba, lakini ile break tu ndogo ambayo tunapewa kwa ajili ya kupumzika dakika 20, mimi nilikuwa naitumia. Nilikuwa nakaa peke yangu najaribu kusoma soma tu vitabu. Nasoma soma vitabu, nikagundua kwamba nimeshasoma vitabu vingi vya kutosha ndani ya miaka mitatu, kwa sababu ile kazi ilikuwa haina uhakika, unaweza ukapata na usipate. Nilikuwa nawasubiri sasa wale ambao wanatoka kazini wanakuja nyumbani, tunakutana sehemu moja kule, wale wanatoka Kigoma, kuna sehemu inaitwa Kijiwe cha Wayege. Nilikuwa nawasimulia vitabu. Sasa nilichokuwa nafanya, nilikuwa natengeneza fursa yangu ndogo, nawachangisha 100 100, nachangisha, zikifika 3,000 naanza. Nilikuwa nawasimulia vitabu kama cha Uligamba. Wangapi wamesoma vitabu? Nimesoma kitabu cha Uligamba, vitabu vya Uligamba vyote, kina Kezi la Abi, kina Kaigi, kina Keni wa Libora, vitabu vyote vya fasihi vya nini ninavyojua mimi nimesoma. Na nilikuwa nawasimulia pale. Nilikuwa napenda kusimulia vitabu. Naweza kusimulia kitabu cha peji 1000 ndani ya spidi ambayo yeye hawezi kutegemea. Anakwambia ndio kwanza saa 4 asubuhi naamka si kana kwamba uvivu ambapo ningeweza kufikiri. Hii ni kwa sababu ya uchovu na kazi nzito ambayo nimefanya usiku wa jana. Nimelala kwenye kitanda nikikodolea picha ambayo imetumika ukutani, kana kwamba picha ile ndio naiona, lakini picha ile iko siku zote miaka yote katika maisha yangu. Ni picha ya msichana anaitwa Janet. Angalia shingo ya Janet. Janet ameshonwa kwa kuba kidani cha heba, shingo yake utafikiri nyororo, mtoto mzuri aliyoumbika. Ghafla nikashtuka na simu inaita ukutani kwangu. Simu ile nikawa naona uvivu kuipokea, lakini nikasema ah, ngoja nipokee tu, lakini nimenyosha mkono nikapokea, nikasikia namba ni 1. Namba ni 1 ni sentensi pekee ambayo anazungumza chief ambaye ni bosi wangu, akiniita hivyo ndio kuna tukio. Njiani nilikuwa najiuliza, niko likizo ndio kwanza naanza, chief ananiitia nini? Njiani nilikuwa najiuliza uliza na kwenda nikafika kule nikakuta chief anakwenda kuona, alikuona ghafla akaenda kwenye kabati akafungua, akatoa nguo zilizoondoa dawa, akaniambia namba 1, mauaji yameshatokea, unatakiwa urudi kazini, likizo yako tunaikatisha. Uligamba huyu ishara kiongozi wa kikosi cha kisasa. Nakumbuka hicho kitabu. Basi ile sehemu tamtamu inastopisha kesho hela. Sehemu tamtamu inastopisha kesho hela. Nilipiga ile kama 800,000 hivi. Mimi siwachaki kwa sababu mshalipiwa na wadhamini. Lakini hii inaongea nini? Hii inaongea kwamba kumbe mimi nina kitu. Stori yangu ndefu sana. Nikaja huko nikarudi ndefu sana.